Kuna vitu ambavyo nimevificha kwa muda mrefu, vingine tayari vinaendelea na kumekuwa na kama ukimya fulani unaendelea, japokuwa mambo bado ni mengi katika taifa hili. And I'm going to speak, lakini pia nakwenda kusema baadhi ya vitu ambavyo yamkini vitakusaidia kuendelea kuomba zaidi. Nilikwambia kwamba kila mmoja na afanye kwa sehemu yake. Wale ambao tumepewa neema ya kuomba, acha tuombe. Wale ambao wengine wamepewa labda neema ya kutukana, you can do that. But as long as kila mmoja ameitiwa kwenye assignment yake, tukifanya kwa lengo la kuweza kuokoa taifa la Tanzania, tutaweza kuliokoa vizuri sana.
Amen.
Wale wamepewa nafasi katika platform kubwa za maamuzi ya nchi, chukue nafasi, semeni, zungumzeni, mtasikika ili ya kwamba taifa liweze kuokoka.
Amen. Amen.
Liko shimo kubwa sana limewekwa mbele ya taifa la Tanzania, shimo refu sana. Adui ameplani taifa la Tanzania kuzama, sio kuzama kwa mtu mmoja. Taifa limewekewa shimo kubwa sana mbele, na hilo shimo linakwenda kuzalisha giza kubwa sana mbele, na hilo giza lita-affect sio tu wengine, mpaka na wewe unanitazama.
Saidie Baba.
So the way I'm telling you, you need to pray. I mean it. Pray for the nation.
Amen.
Wale ambao ni viongozi mliopewa nafasi ya kusimama kwenye mamlaka na madaraka, mnapaswa kuionea huruma Tanzania. Msitangulize mbele maslahi yenu binafsi. This is not all about your family. Tanzania imekuwepo even before you were born. Wewe unapigania kupata ubunge hata kumwaga damu. Wewe unapigania kupata urais hata kumwaga damu.
Amen.
Remember, the fate of the nation is more important than your seat.
Right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kumbuka, hatma ya nchi ni ya thamani kuliko nini? Kiti.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati tunawaambia watu kwamba liko shimo refu sana hapa mbele, na adui anataka Tanzania izame ndani ya hilo shimo. But as long as we serve a living God, as long as God is still on the throne, everything will be better.
Yes. Yes. Amen.
Kila jambo litakuwa jema in the name of Jesus. Because we are here, we've been praying, tunaomba, na ninauhakika kwamba yote yatakuwa mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini hatakuwa tu mema kwa confession, yatakuwa mema kwa kuchukua step of faith, praying for our nation.
Amen.
Nimesema wewe ambaye upo katika nafasi ya political leader, wewe uliye katika nafasi ya kugombea nafasi yoyote iwe ya ubunge, ikumbuke hatima ya nchi yenye thamani kuliko hatima yako.
Yes.
This is not about running for your destiny. Sio habari ya kung'ang'aniza hatima yako. Maslahi ya nchi kwanza, then maslahi yako yafuate.
Yes. Hallelujah.
So na Mungu anasema hivi, nikwambie hata wewe unayegombea, kuna shida hapo mbele, kuna shimo refu sana limeandaliwa kuizamisha Tanzania. Adui ameweka shimo refu sana ili Tanzania iteseke kwa miaka mingine 5. Ngaka mafumbo, Bwana nisaidie.
Yeah.
Labaya dis kabalika paatoska shabo savara. Hilo shimo limeandaliwa na wameandaa nafasi ya kuja kuleta mataifa karibia 5 yaje yaifunike Tanzania. Mark my words. Tazame huyo China, tazame huyo Mwarabu na mataifa mengine matatu yameandaa hilo shimo ili Tanzania aingie ndani ya hilo shimo. Tanzania ashindwe kufurukuta wala kutoka ndani ya hilo shimo, alafu mataifa waanze kutesa wazao wa Tanzania kana kwamba hawana uhuru, kana kwamba hawajui nyumbani kwao. And it's coming. Na imebakiza muda mchache Tanzania imezwe. Na wewe hujafungua macho. Wewe hujafungua macho.
Tukisema omba usikii. Tukiwaambia mlio kwenye vyombo vya dola chukueni hatua, you don't do that. Tukiwaambia mlio kwenye nafasi za uongozi na maamuzi badilikeni, you don't do that. Tukisema mlio na nafasi za kuonya onyeni, hamfanyi hivyo. Na tukisema wachungaji simameni kwenye nafasi zenu, hamfanyi hivyo. Wengi mnaangalia maslahi yenu binafsi, wengi mnaangalia matumbo yenu binafsi. As long as umeshibishwa tumbo, mambo mengine unayapiga chini. Nani aliyekuambia ukishiba tumbo utakuwa salama? Nani aliyekuambia ukiwa na fedha nyumbani kwako utakuwa salama? Maana Tanzania ikiingia shimoni, hata ninyi wenye mafedha mengi ndani ya nyumba zenu, you will never be safe. Ninyi ambao mnakula na kushiba katika matumbo yenu, you will never be safe. Ndio maana nimekuambia kwamba hii sio issue ya nani amekula ameshiba, umepewa shilingi ngapi umekula umeshiba. This is the fate of the nation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo shimo nimekuambia kwamba it's not all about wewe uliyeshiba, wewe sijui umepewa kitu gani, umepangwa sijui ufanye nini, umewekezwa sijui ufanye nini. Ili shimo linakwenda ku affect a lot of people, especially itaanzia na walio juu. Itaanzia na walio juu hili shimo. Kama hiki ambacho tunawasihi all the time kwamba hata aliye na uchu wa madaraka badilika. Hii sio issue tu ya kujenga CV yako kwamba umekuwa kiongozi. Hii sio issue ya kuongeza CV yako eti kwamba umefanikiwa sijui kwa somebody. No, hii ni habari ya hatima ya taifa. Na hii hatima ya taifa kuna watu haiwataki. Na kama mfumo haukutaki usilazimishe. Usitumie fedha zako kulazimisha ukalie nafasi. Usitumie nguvu zako kumwaga damu, maana shimo linangoja kumeza taifa. Na kama hapata tokea badiliko lolote, I mean, kama ninavyoongea hivi, hakuna watu watakaoomba, hakuna watu watakaoweza kuchukua hatua, hakuna watu ambao wataweza ku withdraw, hakuna watu ambao watasema kwamba nchi kwanza alafu mimi baadaye. Pasipotokea jambo kama hilo, watch and see. Tunakwenda kupitia kwenye hardest moment you have never seen. Tunakwenda kupitia kwenye hardest moment you have never seen, kiasi ambacho umekusikia taifa ambalo kila ubaya unakuwa dumped. Now it's coming, kwa sababu Mungu ameonya watu hawajasikia. It's not all about makundi mnayoyaona sasa hivi, sijui kundi la fulani, kundi la fulani. This is all about the nation. Hear the voice of God. This is all about the nation. This is not all about CCM. This is not all about Chadema. All about sijui nani ACT Wazalendo. Sikiliza, this is all about the nation. Acheni ubinafsi. Acheni ubinafsi ninyi mliopewa nafasi na Mungu kuwa kwenye madaraka. Acheni kuwazia matumbo yenu na familia zenu. This is all about the nation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na shimo hilo linakaribia kumeza Tanzania. Tanzania anaendelea kukaribia kwenye hilo shimo. Tanzania anajongea kukaribia kwenye hilo shimo. Na linataka kumeza hilo shimo. Na nimekwambia akiisha mezwa Tanzania, as long as wewe unanitazama ni Mtanzania, wewe pia umemezwa. Nimekwambia haijalishi umeshiba, umeshibishwa sijui kitu gani, haijalishi umepiga sijui kitu gani hela ngapi, haijalishi una madaraka gani, Tanzania akimezwa na hilo shimo, na umefanyaje? Umemezwa. Kwa hiyo nini kifanyike? Huu ni wakati wa kuweka pembeni Ubinafsi wa kujiwazia wewe binafsi, tumbo lako, mtoto wako, sijui nani yako, mjomba wako, shangazi yako, sijui mpwa wako, sijui binamu yako, kukusanya kusanya tu wa ndugu unaweka kwenye system. No, huu ni wakati wa kuwazia hatima ya taifa bila kujalisha wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, sijui Mprotestanti, wewe sijui ni CCM, sijui ni ACT. Hii sio habari ya chama, hii ni habari ya taifa la Tanzania. Nimekwambia kila kunapokucha tunakaribia kwenye hilo shimo. Unanisikia rafiki yangu eh? Watanzania baadhi watasafiri, watakimbia Tanzania. Naweza kukazia kabisa ili akitokea uje uelewe. Watakimbia, wataikimbia Tanzania. Some of the citizens and some of them wanatafuta uraia wa nchi nyingine because of this that is coming. Na kama hatakuwa na watu wana hofu ya Mungu wanaoweza kukubali kushindwa ili Tanzania ashinde, Tanzania atashindwa, wao wakidhani wameshinda na kumbe wameshindwa. Kumbuka, haiwezekani wewe kushinda at the same time Tanzania ashinde. Mungu aliniambia kwamba lazima wapatikane watu watakaoweza kusurrender their own will in order for the will of God to take place in the nation. Ili Tanzania ashinde hilo shimo, kuna watu lazima waweze kuforfeit their own fates. Watu waweze kukimbia na kushindwa, waweze kusema kwamba tumesacrifice hatima zetu kwa hatima ya nchi. But a lot of people wamejaa greedy, ubinafsi, selfishness. The only thing they think is all about their own fate. Regardless, taifa linakwenda kudumbukia shimoni, as long as wao watakuwa na mabawa ya kuruka, wanasema potelea mbali. Now, maombi yangu sio taifa lizame kwenye hili shimo la giza. Maombi yangu ni kwamba Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I wish unielewe.